Habari za chini kwamba ana madai yake, na tunajua kwamba mchezaji ambaye ana madai yake ana namna zake za kuweza kupresent hisia zake, na mara nyingi imetokea hivyo, wengine baadaye mwisho wa siku naenda hivyo.
Mm.
Taficha sana, lakini baadaye unakuja kushangaa bwana, mchezaji kaondoka, kaishtaki timu kwa wahusika huko, bwana mimi naidai. Zimewahi kutokea kesi mbalimbali.
Unajua, nadhani ukweli wanaujua mchezaji na taasisi yake.
Yeah.
Wakati Bernard anasajiliwa, kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, kuna wakati alichelewa kidogo kujiunga na timu.
Yeah, ni kweli.
Tunakumbuka vizuri, alichelewa kidogo kujiunga na timu baada ya kusajiliwa, na hiyo nayo ilikuwa inaelezwa ni kwa sababu alikuwa hajapokea fedha yake.
Sahihi kabisa. Mm.
Baada ya kupokea fedha ndo akaja kujiunga na timu. Sasa saizi ukiambiwa tena kuna madai, uelewi kwamba wakati ule alilipwa Dusko au wakati ule alikuwa hadai au ilikuwa ni some other issue.
Mm. Mm.
Lakini tukija kurifaa kwa hichi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, unajua Bernard ni mmoja kati ya wachezaji ambao aliondoka mapema sana.
Yeah.
Unajua yeye aliondoka wakati timu inaenda kucheza mechi na Mtibwa tarehe 31.
Yeah.
Kwa hiyo the whole year tangu imeingia 2023 ye hayupo.
Mm.
Tunazungumzia takriban zaidi ya wiki mbili na ushe, umeelewa?
Yeah.
Kwa namna yoyote au kwa vyovyote vile ambavyo ipo, either anadai au either hadai and whatsoever. Lakini mimi tu binafsi yangu nimechoshwa na mambo yake.
Mm.
Yani binafsi yangu nimechoshwa tu na mambo yake. Kwa hiyo either anadai au either hadai au sijui, ukweli utabaki kuwa yeye na taasisi yake wanajua.
Mm.
Lakini kuwa na mchezaji ambaye very often anakosekana kwenye michezo, I think ina distract team. Katika michezo 19 ambayo Yanga imecheza kwenye ligi, amepatikana kwenye michezo mingapi? 10.
10.
Michezo 9 amekosa.
Mm.
Na imebaki michezo 10.
Yes, na hiyo 10 haujui ni mingapi atacheza, mingapi hatocheza.
Mm.
Sasa hiyo michezo 9 aliyokosa ukiifuatilia sio majeruhi.
Yeah.
Umeelewa eh?
Mm.
Michezo 9 ni mingi sana. Haiwezekani ukawa unakosa kwa sababu ya majeruhi. Hakuna wakati ambao tumeona Bernard yuko nje kwa majeruhi ya muda mrefu ya kiasi cha kukosa mechi 9.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ndani yake kuna disciplinary issues ambazo labda taasisi haikuweka wazi au watu hawakufahamu whatsoever.
Mm.
Lakini kumiss michezo 9 ni mingi sana kwa mchezaji ambaye moja kati ya wachezaji ambaye wanalipwa vizuri zaidi ndani ya kikosi.
Mm.
Ni Bernard Morrison.
Yes, ni moja kati ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri zaidi. For my understanding, ni moja kati ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri ndani ya club.
Yeah.
Mshahara mzuri. Sasa unakosekanaje mechi 9? Na ukiachilia mbali na kulipwa vizuri tu, moja kati ya wachezaji muhimu ndani ya kikosi. Tumekuwa tunazungumza sana swala la Yanga kukosa quality kwenye flanks.
Yeah.
Na tunazungumza kwamba Bernard ana hiyo quality ya kutoa kitu kwenye flank. Lakini bado yeye ndo moja kati ya watu ambao wanakosekana frequently kwenye michezo.
Wakati anatakiwa aisaidie timu inayomlipa mshahara.
Na bado ukija kutafuta takwimu ya michezo hiyo 10 kati ya 19 aliyocheza, unaweza kukuta namba zake hazijafika goal contribution ya 4.
Mm.
Probably inawezekana ikawa haijafika kwenye goal contribution hiyo.
Ana assist mbili na goli mbili.
Okay, ana goal contribution 4 katika mechi 10 za ligi alizocheza, alafu kakosa mechi 9.
Mm.
That's a loss kwa club.
Edo.
Sports Arena.